Mambo vipi mtazamaji wa J19 TV, bila shaka uko fresh kabisa popote pale ulipo. Hii hapa ni tuongee michezo, tunaongea mengi sana kimichezo popote pale ulipo. Kwa majina naitwa Joseph Mshanga. Na kikubwa zaidi tunaanza kuitazama klabu ya Simba Sport, tunaangalia wameweza kufanya usajili wa kuongeza mkataba, nazungumzia wa Aishi Manula ambaye ni golikipa bora kabisa, lakini pia wote tunatambua ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na jana tunaona wameweza kumuongezea mkataba wa mpaka mwaka 2025 na kupitia ukurasa wao pia Simba Sport wameweza kuposti jana, kama tunavyoona Aishi Manula ameweza kushika jezi ambayo imeandikwa mpaka 2025, na bila shaka mashabiki wa Simba watakuwa wanafurahishwa na hichi kwa sababu ukiangalia ni moja ya golikipa ambaye amekuwa akifanya vyema sana, na tukizungumzia katika soka la Tanzania kwa sasa hivi ni moja ya golikipa ambaye yuko vizuri, na tunaona katika timu ya taifa amekuwa ni golikipa wa kuaminika, lakini pia amefanya vizuri katika klabu yake ya Simba Sport. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba bila shaka ni kusubiria sasa msimu kuanza, kwa sababu furaha hasa wale wachezaji wakongwe kuwepo katika kikosi. Ukiangalia wachezaji ambao wana uzoefu kuwepo kwenye kikosi, wanaongeza mikataba, ni kitu ambacho kwa namna moja nyingine inaonekana ni utulivu wa timu na kuanza vyema kwa kikosi cha Simba Sports. Na tukiangalia katika msimu huu hapa maandalizi ya Simba Sports, usajili ambao wameweza kufanya mpaka sasa hivi umekuwa vizuri. Kwa hiyo kuongeza mkataba kwa Aishi Manula nafikiri ni kitu kizuri ambacho kwa namna moja nyingine kwa mashabiki wa Simba Sport ni kusubiria sasa msimu uko vipi. Ukiangalia na wapinzani wao watani wao jadi Young Africans, usajili uliweza kufanya. Kwa hiyo bila shaka mashabiki watakuwa wanasubiria ligi kwa hamu sana. Ligi yenye ushindani, ligi ambayo kutokana na usajili ambazo timu zote hizi mbili zimeweza kufanya, unaona kabisa kutakuwa kuna ushindani mzuri sana, kwa sababu tukizungumzia Simba na Yanga ndio vilabu ambavyo vyenye nguvu, vilabu ambavyo vyenye mashabiki wengi katika soka la Tanzania. Kwa hiyo vinapokuwa vimesajili wenyewe vizuri, inakuwa ni vizuri sana katika ligi kwa ujumla, kwa sababu ligi inakuwa ina ushindani na vitu kama hivyo. Na ukiangalia katika Young Africans, ukipitia katika ukurasa wa Instagram wa Young Africans kuna posti ambayo wamekuwa wakiiweka sana zaidi ya mara moja. Ukiangalia kuna moja ya posti ambayo tunaona uwanja wa Mkapa wameweza kuposti, lakini pia waliweza kuandika katika ukurasa huo wa kwao, wameandika kwanza, wameweka hashtag wananchi tunakwenda kuweka historia mpya, alafu hashtag daima mbele nyuma mwiko katika ukurasa wao. Kwa hiyo tunasubiria nini ambacho kitafanyika hiyo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo ni moja ya kitu, na bila shaka ni siku ya wananchi hapa ambayo kama unakumbuka Haji Manara aliweza kwenye press yake alizungumza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 ni siku ya wananchi. Kwa hiyo siku ya wananchi itakuwa inaanza. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwa namna moja nyingine tunaweza tukaona siku ya wananchi imekuwa ina chagizo kubwa sana toka ilipoanzishwa, na tunaona kwa namna moja au nyingine imekuwepo inasaidia. Ukizungumzia katika matawi tukizungumza katika matawi ya Young Africans ambayo katika nchi nzima yapo, unakuta kuna mambo mbalimbali ya kijamii wanakuwa wanayafanya mashabiki wa Young Africans kutokana na siku ya wananchi. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwa namna moja nyingine wanasema kwenye soka sio uwanjani tu, pia unatakiwa kurudisha katika jamii. Ukiangalia hata katika vilabu vikubwa, ukizungumzia Liverpool, ukizungumzia Barcelona, ukiangalia United, ukiangalia vilabu vingine waga pia katika wanakuwa wanarudisha katika jamii, hasa kuzungumzia katika pre-season au katika mapumziko mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wananchi wanakifanya, na tusubirie kitu gani ambacho watakifanya, kwa kuna Haji Manara ambaye awaga hana jambo dogo. Kwa hiyo ni tusubirie kitu gani ambacho kitakuwepo. Na kikubwa zaidi tukimalizia pia katika soka la ufukweni tunaona mambo yamekuwa ni moto sana, lakini pia kupitia ukurasa wa TFF ambao ni Tan Football, kwa upande wao pia wameweza kuposti, wanazungumzia kuhusiana na kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni beach soka ambaye ni Boniface Pawasa. Ameweza kuzungumza, akizungumza baada ya mazoezi kwenye ufukwe wa Coco Beach kujiandaa na michezo ya kufuzu AFCON dhidi ya Malawi. Kwa hiyo tukiangalia pia soka la ufukweni tumeona kwa namna moja nyingine kwa Tanzania sasa hivi linaendelea kukua vizuri na tunaona maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Malawi. Kwa hiyo tukiangalia katika soka la nafikiri kwenye soka kuna kitu kimoja, ukizungumza soka la kawaida ambalo tunalipo katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuna michezo mingine ukiangalia soka la ufukweni inatakiwa pia liweze kuongezwa nguvu ili mwisho wa siku liweze kuwa na ubora zaidi.
Tumeweza kuzungumza pia na wewe kwa upande wako tunaweza tukaongea kimichezo zaidi. Unaweza kutembelea katika kurasa mbalimbali za Instagram kama J19 Michezo, lakini pia Twitter J19 Michezo, Facebook J19 Michezo pia tukayazungumza zaidi. Kama kawaida kipindi chetu tunasema tuongee michezo, tutazungumza mengi sana na wewe kwa upande wako tunaweza kuzungumza kuongeza mkataba kwa Aishi Manula katika klabu ya Simba Sport, nini ambacho kinaenda kuongeza katika msimu mpya wa Simba Sport. Lakini pia Young Africans, siku ya mwananchi unaionaje? Itakuwa siku ya namna gani? Maandalizi yako vipi? Wewe popote pale ulipo mwananchi, nazungumzia shabiki wa Young Africans, umejiandaje kuelekea katika siku ya mwananchi? Lakini pia kuhusiana na soka la ufukweni na michezo mingine yote, je, unafikiria sehemu gani ambapo tunatakiwa pia tuongeze nguvu ili mwisho wa siku soka au michezo kwa Tanzania iweze kuwa juu na kuweza kuitangaza taifa kwa ujumla? Endelea kuitazama J19 TV na hii hapa tuongee michezo. Lakini pia kama hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.